Vijana, huu ndo mzigo mloleta.
Ya.
Tulia, tulia, tulia. Wakubwa juju, wakubwa juju, muone nilichohitaji. Wakubwa juju, wakubwa juju, muone nilichohitaji. Vijana, vijana,
Ndio. Ndio.
kwanza poleni sana kwa kazi ngumu,
Pambana.
poleni sana kwa kazi ngumu.
Ndio.
Mnisikilize kwa makini, mnisikilize kwa makini.
Ndio tunakusikiliza.
Huu mzigo mlioleta haunifai kwa kazi yetu.
Ha?
Huu mzigo mlioleta kwa kazi yenu haufai.
Sasa haufai vipi mkiongozi wakati sisi tumepambana kumpata, umetuambia wasichana watatu na sisi tusha huyu wa pili, huyu bado mmoja.
Bado kwa shida.
Ni wasichana watatu sawa, nimekwambia ni wasichana watatu sawa, lakini kila msichana ana masharti yake. Kuna vitu navitaka katika hao niliokuambieni. Huyo ana.
Sasa sawa, sasa sisi tushampeka na huyu sasa hatujua kama tutamwachia mkuu, wewe uone kama kuna shida hapo au tunafanyaje hapa.
Tengeza mazingira mabaya sisi.
Sasa ushauri wenu niwasaidie nini?
Sasa huyu labda walani huyu kiongozi labda ubaki na wewe. Sasa si huyu hata kama atarudi kwake huyu si lazima tutapata na matatizo tu.
Atatangaza.
Yeah.
Atatangazia.
Yeah. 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 Semea Hadija. Semea Hadija. Nisaidie barua. Sasa huyo mtaniachia, ila mfanye haraka sana. Leo iwe mwisho mpaka saa 12 mzigo ushakuja. Umeshakuja, mmenielewa?
Ah.
Sasa kwa wewe mtu mmoja au tu ndo tuweke wawili?
Mmeelewa? Wote wawili nimesema huyu hafai na nimekwambia watu watatu. Mbona wapi? Nimesema sita ni maswali.
Ah, sawa mkuu, sisi tumekuelewa.
Inafuata kazi ya mizimu.
Sawa mkuu.
Sawa.
Inataka tuelewane.
Sawa mkuu.
Sawa.
Salima mwanangu, Salima, yaani muda wote unakuita. Nashukuru mwanangu kwa kuitikia wito. Nataka nikuachie maagizo hapa nyumbani. Naondoka kumpelekea mama Kitoi mafuta yake. Kama unavyojua, jana tumechukua hela yake, na unamjua mama Kitoi, usipompelekea mafuta ile timbwili lake hapa.
Ndio mama.
Hivyo basi, ndani unga umeisha, naomba uingie ndani upukuchue mahindi, sawa mama?
Sawa mama.
Hakikisha unayapukuchua yale mahindi, nikirudi huko wewe unayapeleka mashini, sawa mamangu?
Sawa mama.
Inuka binti yangu, nakupenda.
Nakupenda pia mama.
Haya mama.
Salima, we Salima, Salima, umeingiza mafuta hapa? Salima, acha masiara yako mama. Mafuta si yalikuwa hapa kwenye duma la lita 20.
Wewe ndio ulikopo nayo hapa nje mama, mimi niliingia ndani.
Basi tushaibiwa jamani. Acha mfuile mwana. Namwambia saidia kutafuta sasa.
Wasema nini mwanangu? Si unajua huyo mdundo hapo Juma Sister Dua amefeli au sio?
Yeah.
Kwa hawajaingia tumekosa matambo, ila sio mbaya, hata mafuta tulikuwa nao naenda kusukumia makitoi tupate hata hela ya bange mwanangu.
Sema hapo wenyewe uhakika, si unajua senyewe za kudunga hapo wenyewe uhakika.
Ya uhakika.
Sema vipi mwanangu?
Ya.
Huo mtandao ataucheka vitu tupa.
Tutupe au sio? Ila mimi nilikuwa nataka nipeke makitoi, unajua mtandio.
Dharau mwanangu, wenyewe si unajua ushahidi achana nao.
Ushaisha au sio?
Tupa.
Ya kabisa baridi mwanangu. Kama vipi sasa msikia hapo? Tuingie hivi sasa tukasukume mafuta yetu hapo.
Baridi.
Karibu mwali.
Nimekaribia.
Haya, naomba nipate shida zako ulizokuja nazo, matatizo yako uliokuja nayo nipate kuelewa.
Mganga, mimi nimekuja, mimi na ubanda wangu pale, ule ubanda kwa mwanzo nilikuwa nafanya biashara na wanakuja pale wasichana, tunafanya biashara, biashara ilikuwa inaenda vizuri, lakini sasa hivi kuna mdada huyo kaingia, yani biashara kufanya mimi sifanyi, yani wateja hakuna kabisa, wamekata. Na wale wadada walikuwa wanadanga, biashara zao zinaenda vizuri, lakini sasa hivi yani hali ngumu. Kwa ndo nimekuja kwako mganga, unisaidie.
Basi subiri. Ufahamu vizuri. Tuongee na wakubwa. Haya, tuongee na wakubwa. Itikia. Sema njoo kilingeni. Bedwinyu. Bedwinyu.
Njoo.
Njoo kilingeni. Akatanjo. Akatanjo.
Njoo.
Njoo kilingeni. Osha mkono. Osha tu. Kamata. Achia, achia, achia.
Makitoi. Makitoi. Ah.
Wanachoongea wakubwa kwamba jirani yako kuna mwenzio kaanza na shughuli hiyo hiyo ya ubanda. Unasema tawile kama kweli, kama si kweli unasema hapana.
Tawile.
Unasema
Tawile mganga.
kama kweli. Kweli.
Tawile mganga.
Jirani yako kuna mwenzio kaanza hiyo shughuli ya kwako.
Tawile mganga.
Na alichokifanya sasa,
Tawile mganga.
amechimbia kitu katika mlango wako anakuja wateja wako.
Wewe mafuta hayo mnauza shilingi ngapi?
Sasa 5,000 tu hapo kwa vitu vyetu.
5,000?
Hamjaiba kweli mafuta haya?
Wewe sikia bi mkubwa, mafuta sasa hatujaiba hayo. Mafuta sasa tumejenga wenyewe, sio wenyewe shamba tumeishi maana yake, si unajua zile. Toa huo mkwanja sasa tupite hivi, mafuta safi kabisa hayo hapo.
Sawa, lakini mie mali nimeiona. Lakini hapa mimi na kiasi kidogo tu na shilingi 2000. Nasemaje?
Ah, 2000.
2000 bwana tulalia sana makitoi 2000.
Kama mtaki bebeni mafuta yenu muondoke nayo, mimi ninasema ukweli nilichokuwa nacho.
Sasa hatuwezi tukabeba mafuta kwa sababu tumekuletea wewe bi mkubwa wetu na tumezoeana, wewe mwenyewe unaelewa maana.
Kwa hiyo ndo mnasemaje?
Sasa tugee hiyo hela.
Ila baridi wewe toa hiyo hela. Wewe toa hiyo 2000 sasa tukale zetu ganja huko.
Tugee tukale vitu.
Vipi wakubwa wamekuja?
Wamekuja wakubwa, wameniambia nyumbani kwangu kuna kitu kimechimbiwa mlangoni.
Wamesema. Sawa.
Kwa hiyo kinachotakiwa uende we mganga, uende ukanitolee, na ukisha kunitolea tayari unifungie, na biashara yangu nataka irudi tena upya kama zamani.
Ndio. Ndio. Ah, sawa sawa. Mlango wako unaozungumza mlango gani? Wa baraza?
Wauani.
Ah, wanapoingia wateja wako. Ah, sawa. Sasa hiyo haina shida. Naye mwali naye haina tabu. Sasa cha kukifanya, sikiliza bwana. Hizi kazi zenyewe mizimu tu ya familia ya imetuingia, lakini sina tuna mambo yetu bwana. Sasa kazi zako zitaenda. Unajua kama nimekuelewa,
Nakusikiliza.
inshallah. Ili tufanye kazi zako kiwepesi kabisa. Kiwepesi kabisa. Nataka tuonane kimwili.
Hela yenyewe mbona sioni? Au imepotea?
Mbona unatuishia sasa Makitoi?
Bukujero. Haya, ilo kuwepo ni hapa.
Hiyo nyingine lini sasa?
Hata kesho, hata kesho kutwa nyinyi njoo.
Ah, kesho mbali tena timba jioni hapo unakuja kuchukua ishu yetu.
Jioni mimi biashara nimefanya saa ngapi?
Si unasukuma mchana?
Mchana nani anakula miogo?
Mchana si wanafunzi ila
Miogo biashara yangu inaanza jioni.
ila baridi sasa tutakuja hata hiyo kesho au sio noma.
Ah, njooni kesho, njooni. Sikilizeni nikwambieni.
Yeah.
Haya mafuta akiwa ya wizi, ndakufuateni hadi kwa baba zenu, hadi kwa bibi zenu, hadi kwa babu zenu.
Hilo haina shida, hilo limeisha hilo. Hilo limeisha hilo.
Sawa.
Yeah, haya poa.
Haya.
Yaani hapo kinachotakiwa unifanyie kwanza kazi yangu, ukishanimalizia kazi yangu alafu ndo tunaangalia mambo hayo. Sasa utaanzaje kunitaka kuniingilia kimwili kabla ya mambo yangu hujanifanyia? Si baadaye utakuja unikatae.
Ah, usiwe mbishi. Ubishi sio mzuri. Alafu unajua hapa ulichokuja kwa kupanga.
Hivyo
Kwa sababu ukiona unabisha sana, unakaza sana, unaweza kukuharibia mambo yako mengi. Wewe ushawahi kumuona mtu anatoka hezi tu mwaka nzima?
sijawahi kuona,
Sasa tunahitaji
sihitaji.
sasa zile kazi za watu kama sisi ndo kazi zetu zile. Mtu akiwa kiburi kiburi, basi na wewe anamfanyia kiburi. Kwani nini bwana, mara moja kuna nini?
Kwa hiyo unataka kuniambia mteja anapokuja anapotaka tiba kutibiwa, ndio unafanya mambo kama hayo kwanza, alafu ndio unakuwa unamtibu.
Hapana, sifanyi hivyo. Haijawahi kutokea hivyo.
Kumbe
Hebu inua mkono, hebu kama hapa. Umeona wanafanyaje?
unaona panadunda.
Na hichi sasa tunacho.